Baada ya mchezo wa ligi kuu. Nadhani maandalizi yanaendelea vizuri na tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa Jumapili na sisi kama wachezaji tunafanya maandalizi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo, kwa sababu tuna imani pointi 3 ndio zitakazotuweka vizuri katika grupu letu na itatupa picha ya moja kwa moja nini tunachotakiwa tufanye mbele ya safari.
Una assist mbili na bao moja kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Umeanza vizuri sana. Umejitayarishaje kama wapinzani kwa namba zako pengine watakuandalia mkakati maalum wa kudhibiti?
Mimi binafsi siku zote nafanya mazoezi na najiandaa ili kuweza kuisaidia timu yangu na kufikisha malengo ya timu yangu. Hilo ndo la kwanza naloangalia, hayo mengine huwaga yanafuata baadaye.
Pengine mechi iliyopita ni wapi ambapo mlikosea, nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi kujirekebisha makosa yenu?
Nadhani sisi kama wachezaji tuliangalia mechi iliyopita tulipoteza katika mipira iliyokufa, lakini na imani mwalimu kama mwalimu atalifanya kazi kwa sababu ametuambia kitu kama hicho, na imani katika maandalizi yetu na ndio kitu ambacho tunakifanyia kazi, lakini tunapanga mikakati yetu ya kuweza kuyafanyia kazi yale makosa ambayo wapinzani wetu wamekuwa wakiyafanya katika mechi zilizopita, na sisi tuweze kupata advantage ya kuweza kupata ushindi katika makosa yao.
Na kwa namna ambavyo ulicheza nao Berkane, ulikuwepo sehemu ya mchezo mechi iliyopita. Kwa quality yao unaona wakija kwa Mkapa wanapigika?
Ni timu nzuri, na imani kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini siku zote mcheza kwao tunzo, na sisi na imani katika uwanja wa Mkapa hakuna timu itakayotoka. Asante.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.